Karibu Tuzo Online.
Kama dabi zimepigwa nyingi sana tena kwenye mikoa tofauti tofauti, Mwanza, Kigoma, Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam, hapa ndo zimepigwa nyingi sana. Mbeya kule zimewahi kupigwa, lakini Tanga unakuwa mkoa wa nane. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kushuhudia dabi ya Kariakoo katika ardhi ya Tanga. Ni Simba na Yanga kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini kabla ya kufika kwenye hiyo historia ambayo Tanga inaenda kuiandika leo, mnyama ameona isiwe tabu, ameshusha chuma, ameshusha kipa la kudaka mishale, kipa la kudaka mpaka upepo, akilitoa kunako mabingwa wa Morocco FAR Rabat, ambako huko pia Bernard Morrison, lakini pia kocha Nasreddine Nabi ameelekea huko akienda kuifundisha klabu hiyo. Sasa tupo na MZARAMO, tukianzia hapo kwa upande wa mnyama. Alisema amemaliza, kumbe hajamaliza bwana, alikuwa anawatega. Wameenda kushusha kipa linalodaka kweli kweli kuja kuwatisha kwenye mchezo hapo kesho. Wewe umeonaje?
Mimi katika mtazamo wangu ni vizuri kurekebisha timu katika wakati huu. Ni lazima timu irekebishike ikae sawa sawa. Lakini wamechelewa.
Wamechelewaje sasa?
Ng'ombe ananepi siku ya mnada. Sawa bwana. Huyo atakuwa umemleta acheza mashindano ya nje, si ndio maana yake? Ya ndani
Hata ndani anacheza.
Kwa hiyo dirisha limefungwa halijafungwa?
Bado.
La nje na ndani?
Dirisha mpaka tarehe 31, ila CAF wao walishalifunga toka tarehe 1.
Sawa, sasa
kwa upande wa huko. Lakini unaweza ukamsajili mchezaji ukalipa faini ukamtumia.
Sawa. Lakini mimi nasemaje? Kama moto wa nailoni tu. Moto wa nailoni ukikunguza hata utie kwenye barafu, kwanza uungue alafu ndio upoe. Hata mlete nani? Ukikosea umekosea. Sawa bwana. Wao hesabu kisa kama mwaka huu wamefeli.
Wamemtoa Uarabuni huko.
Mimi nasemaje? Sio tumeenda kushinda wapi, sio Uarabuni? Tunaenda kushinda sio Uarabuni? Sasa shida iko wapi? Wamlete hata nani? Shida iko pale pale.
Amjali wala nini?
Nakwambiaje? Yaani kama unamkuna kobe mgongoni. Sina kwambia. Kobe ukimkuna mgongoni, yeye mwenyewe elewi. Wewe utakuwa unajisumbua tu. Kwa hiyo sisi hatuna shida naye. Yeye aende anavyotaka, sawa bwana. Kaenda huko kuzurura huko karudi, sawa bwana. Watu sisi tuko hapa hapa. Tungekuwa tuko kwenye ligi. Anaongoza ligi nani?
Sasa ligi si haijaanza.
Ndio mfano wake sasa nakwambia wewe. Tushacheza tayari mechi ya kwanza ufunguzi tushacheza tayari. Sawa bwana, katika Ngao ya Jamii. Mpaka hivi sasa anaongoza ligi nani? Kama ndio wewe unaulizwa. Anaongoza ligi nani hivi sasa?
Sasa si hakuna ligi hapo.
Nyamaza, ndio ingawa hakuna ligi.
Si mtoano.
Sawa, ni mtoano, ni mtoano.
Ukitolewa kwa penati, ukitolewa kwa kufungwa, ukote umetoka.
Haya, sasa sisi ndio tushafunga Azam, wameondoka wapo.
Nao si wamewafunga Singida.
Nyamaza nikwambia, wafunga si, kama nguruwe kanasa. Ndio kuwafunga vile.
Unataka wafungaje MZARAMO?
Nisikize nikwambie. Katika utaratibu wangu ninavyojua mimi, mtu mfunge sawa bwana. Mwanzo hata leo hapo waulize Azam, wana mashaka na Yanga kuhusu kuwafunga? Kufungwa wao, ufungwaji na Yanga wana mashaka? Au tukutane sisi na Azam, kuna mtu aliotoa mizozo pale? Lakini Singida na Simba vipi mpaka leo? Nakuuliza.
Kumbe kuna watu bado wanalalamika.
Sina kwambia. Sasa tukatae sisi kufungwa mtu. Fungwa kwa unamfunga funga vipi?
Kwani wewe ulionaje mpira wa mtani ule akimpelekea moto Singida?
Na Singida? Mimi naona Simba, naona mtani wangu mimi kateseka tu katika game ile. Sio mimi tu, hata wewe unajua hilo. Ila mimi nataka nikausha mate tu.
Mimi niliona mpira unapigwa pa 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 pa.
Sasa mbona kafungwa yeye? Yaani mimi binafsi najua Singida ndio kashinda ile mechi. Lakini sio Simba.
Kwa hiyo nyinyi mnaenda kucheza na Singida finali.
Hiyo haijalishi katika makaratasi. Mimi nasema Singida ndio kashinda ile mechi.
Kwenye makaratasi.
Lakini katika vichwa vya watu wengi. Sawa bwana.
Uhalisia.
Katika uhalisia. Mimi nakucheza na Simba.
Finali.
Finali hiyo.
Unaionaje?
Aka mimi sina shida nao wale. Kuku wako mwenyewe unamshikia manati tena wa nini? Mimi sina shida na Simba. Simba mimi sina shida naye muda wote. Niamshe hata usiku wa manane. Kwa ndio ile au kuna nyingine?
Simba.
Simba ndio tuiona juzi au kuna Simba nyingine?
Si dabi ni dabi.
Ndio sawa, lakini ndio Simba wale tuliona juzi au kuna Simba wengine?
Wale wale, na kuna mashine hawajazitumia kama Aubin Kramo.
Sisi tunazo tu, sisi wengine.
Pacome hamjamtumia.
Na mwingine bado hujamaliza hapo. Nani mwingine?
Mwingine tena.
Unauliza? Safizi yupo pale.
Wewe. Konkon.
Unauliza?
Bwana.
Ndio siku hiyo sasa ndio moto utawaka. Gari tunaanza kuzimia pale, sasa tunaenda kuwashia pale kwa Tanga. Umenielewa?
Kutisha.
Wewe subiri utaona.
Sasa kuna watu wanasema huyo Hafizi Konkoni kama yule wa Azam, wengine wanamtania kama Lukaku hivi, anajimwili.
Ndio wanavyosema wao. Hata Mayele alivyokuja hapo alisema hivyo hivyo. Piga mziki yao. Sababu hata 25 imekuja magita pale kwenye ngao ya jamii, wamenuna nchi nzima wamenuna hii. Sasa wewe usishangae kuambiwa hivyo.
Bendi ya Kongo.
Bendi ya Kongo hiyo bado magita yaje tu. Kumbe watu wachukua piga kazi. Haya wao waulize Inonga nani? Sio Mkongole. Asikudanganye mtu bwana, Simba, Yanga, Azam, sawa bwana. Wala asichukue maskauti nje. Skauti zao Yanga tu.
Bwana.
Ndio nakwambia. Wao wana uwezo kwenda kuchukua mtu nje. Wao skauti yao Yanga tu.
Kwani yule Ngoma katoka wapi?
Yaani mpaka avamiwe na mtu. Yaani akisikia Yanga tukaenda sehemu fulani lazima wao waende wakavamie. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo wao wababe wanataka wa kuwaonea.
Sio wababe. Kwetu sisi wale sio wababe. Kwani juzi Ngoma kafanya nini? Nakuuliza wewe juzi kafanya nini?
Anagawa mali.
Agawe mali wakati yeye kaka pale nani mtoto mdogo yule nani yule? Yule kiungo wa Singida nani wako naye pale?
Kagoma.
Unauliza?
Yusufu wa Kagoma kweli?
Akakaa kati pale unaambiwa kaingiza Miquissone hamna kitu, kaingiza nani, kila mtu akiingiza wanafunga goli refa anakataa. Sasa kesho tunauliza refa
Salamu. Kiuhalisia kabisa wewe ukuona kama ile ni offside?
Offside. Angefungwa yule ingekuwa offside ile.
Sasa MZARAMO, kama offside si offside?
Hakuna cha offside. Ile ingefungwa Singida yeye ngoma imeisha ile.
Wewe unawasemeaje sasa?
Mimi nasemaje? Wao kesho wakaemka. Wao watie maji kesho.
Dabi hiyo Tanga.
Yaani kesho dabi ya Tanga hiyo watie maji kichwani. Na naambia Yanga wote, wana Yanga wenzangu. Hii ndio dabi ya kwanza yangu mie kuisemea. Nishawahi kukwambia wewe hata siku moja dabi? Kuna simu gani hiyo kwambia hapa mechi yote cheza hapa na Yanga nikakwambia mimi afu mtu akatoka. Mechi gani nitajie? Marumo siji nani yote nimekwambia hapa. Atoki atoki. Au sijakwambia hivyo?
Huna wasiwasi.
Hiyo hapo hiyo sasa, hiyo hapo hiyo. Off time wakikatisha mpaka off time njoo chukue soda unywe.
MZARAMO.
Mimi ndio nakwambia mimi hapa.
Kuna Kibu D mkandaji.
Hata kama kashinda Singida tukandesie. Hakuna timu.
Kwani alopiga mshuti hapo nani?
Nisikilize nikwambie bwana wewe. Ndio watu tunasema bwana. Siku moja ndo hata sani moja na shehe. Kutoka nini ujue? Maelezo. Kwa sababu wewe umewahi kwenda pale. Unaweza kula sani moja na shehe. Lakini sio sema tu wewe uko vizuri, hamna. Sawa? Na ukitaka kuthibitisha hilo, kesho sitanga huko. Sisi tunaenda kumalizia ukoko wetu huko. Wewe ndio utajua kama sisi kina nani. Sijui umenielewa?
Mpo fiti.
Sisi hatubahatishi, ingawa tuko fiti 1% kwa sababu timu ndio inajitafuta, sawa bwana. Lakini sisi tuko fiti kuliko ya Simba.
MZARAMO, tumalize kwa namna ambavyo umeziona timu mpaka hivi, watani zenu nyinyi mmecheza, unaona nafasi yao na yenu msimu huu ipoje?
Katika ligi ya Tanzania? Asema bingwa tena. Mkatum, walai nakwambia. Sisi mabingwa tena.
Kwa uliowaona hakuna anayekutisha.
Sasa nani? Hatusha, kama wewe kasumbuliwa na kina Yusufu Kagoma, wewe sababu bwana mdogo tu. Ndio maana wakamkwepesha yule na Azamu. Ingekuwa na Azamu ingekufia kule kule. Lakini ukamkwepesha, ambia huyu bwana atakuja kutulia mwanetu huyu. Watu wakamtoa, Azamu akamtupia Yanga. Lakini sasa mimi Sisi mzigo mgumu tutupe sisi bwana.
wamewaletea sasa nyinyi.
Sisi timu ngumu. Sasa tuko tumeanza hapa, tumeenda Malawi kule timu ya mechi kirafiki. Si umeiona ile? Tumepeleka Yanga B kule. Tumeimwaga suluhu. Tumekuja hapa Kaizer Chiefs. Mwenyewe si umeona wewe? Yaani katika Tanzania hii hakuna timu ngumu kama Yanga. Ninachokuambia mimi. Kwanza kuwafungua wagumu.
Afunguki.
Kuanzia sita kuja nyuma kama zege. Huko mbele kutajua mwenyewe, kwa hata mtu akifunga na tumbo sawa tu. Sasa kumbe vipi? Mpira sinafika mbele, mtu siafunga tena tumbo.
Yeye.
Sasa kumbe vipi? Ingawa watu hawajaivi hata na tumbo watu watafunga, lakini kwanza nyuma kwenye ulinzi. Sasa tuna matatizo hayo. Ila kwa sababu nyinyi mnataka muone, mthibitishe, kwa sababu sisi jana tumefunga Azamu, sema oh Azamu si nini? Si nini? Sasa mimi nisome kitu gani? Sasa tutaimaliza dunia mwaka huu. Si umeelewa? Sisi tunakwenda Tanga huko. Mimi mwenyewe niko njia moja, hatoki mtu, asikwambie mtu, na kama Kama Simba atatoka wewe nitafute mimi.
Safari ya Tanga Simba atoke.
Nasemaje, mtu hata kama kwa nauli si acheze tu. Sawa bwana. Ndondo hiyo ndondo maokoto si acheze, si atapata? Au unasemaje bwana? Ukicheza ndondo maokoto unakwenda Tanga, si basi? Sasa unakuwa mnyonge vipi?
Sawa MZARAMO, basi tumalizie neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi mashabiki wa Yanga naomba wote kuanzia Chole, Masaki, sawa bwana, Sungwi, Kazi Mzumbwi, Kisarawe wavae tai kesho, wakae katika runinga. Mtu asiyopata nafasi kwenda Tanga akae kwenye runinga, ale chakula chake, atulie, aangalie moto utavowaka.